Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta leo aliweza kuungana na Wakenya wengine kuweza kuomboleza kifo cha Papa Francis, ambapo viongozi hao waliweza kuungana maeneo mbalimbali kuweza kuomboleza kifo cha Papa Francis. Na akihutubia Wakenya, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amemtaja Papa Francis kuwa mtu ambaye aliweza kutangamana na Wakenya na aliweza kujali watu wa chini wa kiwango cha chini, na kwa hivyo anasema kwamba ulimwengu umeweza kupoteza mtu wa maana ambaye alikuwa anawajali wananchi wote na pia ulimwengu mzima pasipo kuangalia rangi ya mtu ama pasipo kuegemea hali ya mtu. Hayo yakijiri ni kwamba Uhuru pia ameweza kujitokeza na kuweka peupe ama kuweka paruanja kwamba sasa viongozi na pia vijana wanafaa kuweza kuungana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba wanaleta mabadiliko katika bara la Afrika. Uhuru Kenyatta akizungumza akiwa huko maeneo ya Uganda wakati ambapo amehudhuria kongamano la vijana huko maeneo ya Makerere University pale, ameweka wazi kwamba sasa ni vijana tu pekee ambao kuna uwezo mkubwa wa kuweza kuleta mabadiliko hapa nchini Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa inasemekana kwamba huenda Uhuru Kenyatta anapanga kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Fred Matiang'i aweze kumtumia kama project ya kuweza kumuondoa Ruto mamlakani, na ambapo najua vizuri kwamba Uhuru Kenyatta amezungumza wakati ambapo Fred Matiang'i ameweza kurejea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba je, Uhuru Kenyatta akiunga mkono Fred Matiang'i wako na uwezo mkubwa kuweza kumuondoa Ruto mamlakani, ama unafikiria kwamba hilo haliwezekani? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani Bambika Media 254 ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia.